Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ya mwaka 2023, baada ya kutimuliwa kutoka kwenye ofisi ya kiserikali, aliamua kufunga virako na kuenda United States of America ni kwa ajili ya kutuliza mawazo. Lakini baada ya kugundua kwamba Kenya imeanza kuyumbayumba, aliamua kukatisha safari yake na kurudi Kenya, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Viongozi wa TCP wameamua kwenda kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta na kumlaki, na pia Gen Z wameahidi ya kuwa iwapo sauti ya Mheshimiwa Kipchumba Murkomen alipokuwa akisema kuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakaposhuka kwenye uwanja ya ndege wa Jomo Kenyatta atamshika na kumweka ndani. Nikiripotia kutoka kwenye TV ya Masa. Bro, ni nini? Sasa niko na ripoti tu vizuri, unarudisha kamera. Sasa unataka kila mtu ajue sina longi, si ndio? Unataka kila mtu ajue sina longi. Awe kwenda huko. Nikiripo Kadete Njoroge, runinga ya Masasabi.